It's over, it's time to move on. So guys, the Bahati ameissue statement pale and yeye amesema kuwa, guys, mnakumbuka hii time Bahati alipatana na ule mama, kila mtu alikuwa na request DNA. DNA wakakuja wakafanya, tukathibitishiwa kuwa that Judith Makhoa sio mamake. Na after DNA, like watu wengi bado wanashinda kusumbua Bahati, yani wanamsumbua sana, but amejitokeza and amesema that it's now, it's time sasa, mwache mpe peace, at least hata breathe, 'cause hii kitu yote imekuwa overwhelming, hii kitu yote tu like kutoka ianze, kutoka story ya mama ianze, hajakuwa akirest, hajakuwa akipumzika, si DM, si comments, sio nini, akiambiwa wafanye DNA. Finally DNA ishafanywa na bado you are still mnambother. So amekuja amesema, guys, ni wakati wangu sasa, mniwache. Nilitembea na nyinyi safari ya DNA tukamaliza, kila kitu ikakuwa confirmed. Sasa ni wakati wangu wa kupumzika, nipate at least peace of mind, cause hii story yote si kitu rahisi. Najua vizuri sana kuna watu hata before DNA walikuwa na suggest DNA ikitestiwa ipatikane kuwa ya kama Bahati ataenda apatikane si mtoto ule mama, asiachilie ule mama amsaidie. But guys, mumesahau kuwa Bahati kama ni usaidizi amesaidia huyu mama. Mnaweza dhani hajamsaidia, bara amemsaidia. Wacheni niwapeleke niwarudishe nyuma kidogo. Hii time Bahati anatafuta huyu mama sasa ndio wakuja wa meet, ndio sasa waende for DNA. Huyu mama alipigiwa simu and akasema kuwa ako Western, anapeleka mtoto shule na ana fare ya kurudi nyumbani. Bahati alimwambia nini? Nitasort fare ni ngapi, nitakutumia. Aya, wacheni wape pia nini ingine, ndio nataka muelewe, ndio mjue pia si ati hakumsaidia. Na najua hata kuna zenye alikuwa anamsaidia na bado ashoot kwa kamera. Hii time amemtafuta, wamepatana one on one. After hiyo meeting yao ndio sasa wakuje the last time wakuje kufanya DNA. Hiyo meetup yao, after the meetup, Bahati alipeleka huyu mother kwa supermarket, akamchukulia unga, maziwa, nini, kila kitu alifanyiwa shopping. Unajua Bahati ana roho nzuri. Hao ni watu hawajajuana for long. Hao ni watu wamejuania kwa mtandao na ni watu wamepatana siku ya kwanza, ashamfanyia shopping, ashasijui mtumia fare. Pia tushukuru Bahati for that. Alifanya kitu ya maana sana na kitu mzuri sana. Ingekuwa ni mtu mwingine angeamua, ah, hatujuani, mbona nifanye hizi vitu zote, mbona nimtumie fare? Kwani alikuwa anangoja nikuje kumtumia? Kuna wale watu, binadamu si sawa. Kuna mwenye ataongea hivi, kuna mwenye atasema hivi. So ange choose waende wafanye DNA na kila mtu aende njia zake, but from day one Bahati aliamua pia kusupport ule mama, because pia alisikia story yake, anasomesha bado, so alikuwa anajua pia ni mtu anahitaji help, and wacha Mungu ambless for that, and that's why Bahati Mungu atazidi kumuinua cause yeye roho yake safi. So mambo imeenda hivyo, hata akikosa kusaidiwa mbele hapo, at least ashukuru for hiyo kidogo yenye alipata. Unajua tunaambiangwa sio lazima ujengewe nyumba, sio lazima ununuliwe gari, sio lazima ununuliwe land jione mtu amekufanyia kitu kubwa. Hizo vitu ndogo ndogo, hiyo shopping, mtu kukutumia pesa na kuambia nunua supper. The small things matters. Wachana na vitu kubwa. Bahati amefanya side yake, DNA imekuja hivi na kitu iko sasa ni tukubali.
Kwa hata tukishindia, oh, alicheza, oh, alilipana, oh, mama ni mkora, oh, mama anafuata pesa, hiyo itatusaidia? By the way, that will not help. DNA ishatokea, ishatokea. Ni kama tu mtihani. Ukienda kufanya mtihani pale, tuseme pale mtihani, tuseme tu form 4 umemaliza, results zimekuja. Utaenda kusema maybe wali mark vibaya, turudishe tena, niende nipewe mtihani tena nirudie. Matokeo ishatokea, ishatokea. Na hivyo ndo inakuwa, kama ulipata E yako, D yako, B yako, B yako. That is it. Same case to history ya Bahati. So tuwezi tu kuanga tu tunashinda kila wakati, oh, Bahati this, Bahati that. No. Na kwanza nimeona watu wengi sana wana blame sana Diana. Sijui Diana aliwakosea wapi? Mimi sijui. But for sure, mulisikia tu, kama ulisikiza maneno ya daktari vizuri. Upaswi kuwa unaongelelea Diana vile mnaongea. Pia ni binadamu. Ana watoto. What if wataona vitu kama hizi kwa mtandao? Watachukulia mama yao aje? And yet ni vitu za kuwekelewa. Unajua sometimes before hata uanze kuwekelea mtu vitu, make sure uko na evidence. Make sure kuna kitu unaweza simama nayo na useme ya ulifanya. But Diana anakufa nini? Anakufa bure. All because Bahati ni bwanake na Bahati ndio. Kwani Diana ndo alienda kufanya DNA ama ni Bahati? Mbona mnawekelea Diana? Hii kitu siishe tu once and for all. Hata hizo mlikuwa mnasikia sijui South Africa, sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo. There is nothing like that. Hiyo ni tusahau kama vile tulisahau kunyonya matiti ya mama zetu. Hakuna vile ulisahau kunyonya, hata sasa huwezi sema maziwa ilikuwa inaonja aje. Ilikuwa sukari, ilikuwa chumvi, huwezi elezea. Hivyo ndio tunapaswa tusahau. Yes. Hakuna kitu inaweza kuwa reversed. It's negative. That's all. Tupatie Bahati peace. Pia yeye ni baba, ako na familia na ako na watoto. Ana pia anataka time yake na familia yake, anataka time yake na watoto wake. So tukishinda tukimpressure hapa na pale, you know, si unaona sasa tunafanya hii maneno inakuwa worse. Kitu iko ni eti before DNA walikuwa wameenda pale kuwa cancelled in case itoke hivi, in case ikuwe hivi. Hiyo ni kawaida. Na after, the same thing happened. Yeah. Mliona hizo vitu zote, Bahati aliwachukulia, akaweka evidence pale. Ndo msiwahi kuja kusema, "Oh, mlipeleka mama pale bila hata sijui kumconsult, sijui nini." Alifanya kila kitu wazi. Yes. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. And mniambie pale chini, do you think that it's high time now we move on and forget? Na kitu ya maana yenye tunapaswa tufanye ni tuombe huyu mama, tumweke tu kwa maombi. Maybe huenda atapata mtoto wake. Yeah, 'cause right now it's confirmed that she's not Kelvin Bahati's mother. So that is it, guys. Tupatane kwa the next video.